Hapa lazima upokee kitu.
Kipya.
Wow. Na leo unakwenda kupokea kitu kipya katika jina la Yesu.
Today you're going to receive something new in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are going to receive something new.
Utapokea kitu kipya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo Mungu amenipa neema
God has given me the grace today
nije nizungumze na wewe kwa habari ya imani inayoshinda.
that I may talk to you about faith that conquers.
Imani inayoshinda.
Faith that conquers.
Kuna imani ya kawaida na imani inayoshinda.
There is just the usual faith and the faith that conquers.
Amen.
Amen.
Sasa leo nataka tuangalie imani inayoshinda.
Today I want us to talk about the faith that conquers.
Hakuna binadamu asiye na imani.
There is no human being that has no faith.
Hata yule ambaye hajaokoka ana imani.
Even those that are not saved have faith.
Kwa sababu kuna imani ya ambayo iko nje ya wokovu
Because there is faith that is outside the circle of salvation.
na kuna imani iliyo ndani ya wokovu.
And there is faith in salvation.
Haleluya.
Amen.
Sasa hata wewe ambaye unaona ni mlevi, muhuni, anafanya chochote duniani, naye ana imani.
Even that sinner that you see has faith.
Kwa sababu binadamu ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji ndio imani yake.
Because of a person who goes to the witchcraft, that is his faith.
Hiyo ndio imani yake.
That is his faith.
Amen.
Amen.
Lakini yule ambaye anaumwa anakwenda kwa Bwana Yesu, hiyo nayo ni imani yake.
But everyone who is sick and goes to God or to Jesus, that is his faith.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo mimi na wewe nataka tuzungumze kwa habari ya imani inayoshinda.
Today I want us to talk about the faith that conquers.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuanze kuangalia kitabu cha Marko mlango wa 11.
Let's look at the book of Mark chapter 11.
Marko mlango wa 11.
Mark chapter 11.
Kitabu cha Marko ule mlango wa 11.
Mark chapter 11
Alafu utasoma kuanzia ule mstari wa 21 mpaka 23.
and verse 21.
Mungu amekupa ufahamu wa kusoma maandiko, kwa leo utasoma tofauti. Amen.
Amen.
Ehe.
Marko sura ya 11 na mstari wa 21. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulio ulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Repeat again.
Amini nawaambia.
Amini, no, anzia mstari wa 11 wa 21.
Petro akakumbuka habari yake,
Anasema Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama,
akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulio ulaani
mtini ulioulaani umenyauka.
umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, ishia hapo. Hello? Haleluya. Leo nataka nikufundishe juu ya imani yenye kushinda.
Today I want to teach you about the faith that conquers.
Na imani yenye kushinda ni imani ile ambayo inaweza ikafanya impossible to be possible.
And that faith that conquers ni ile imani ambayo inaweza kufanya yale yasiyowezekana yawezekane.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo ambayo hayawezekani,
There's some things that are impossible,
lakini yanawezekana tu kwa aina fulani ya imani.
but they're only possible with just a certain kind of faith.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kitendo cha Yesu kuulani mti
The act of God cursing that tree,
na mti ukarespond,
and that tree responded.
mti ukakubali kupokea laana.
And the tree responded to the curse.
Hii ni aina ya tofauti ya imani.
That is a different kind of faith.
Na ndio maana wanafunzi walipomwambia Yesu, Rabi,
And that is when the disciples told Jesus,
angalia mti ulioulani umenyauka.
Master, look at the fig tree that you cast is withered.
Yesu alichowajibu aliwaambia,
What Jesus answered them is,
mwamini Mungu.
have faith in God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kuna imani inayotokana na Mungu peke yake
There is faith that comes from God
inayoweza kufanya yasiyowezekana kuwezekana.
that makes the impossible be possible.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini
Like this.
Yesu akawaambia muamini Mungu.
And Jesus told them, trust, have faith in God.
Maanake uwe na imani ya Mungu.
That means have faith of God.
Lakini Yesu akawaambia jambo gumu zaidi kuliko la kuulani mti.
But Jesus told them something hard, more than just cursing the tree.
Akawaambia hivi, ukimwamini Mungu utakuwa na uwezo wa kuuambia mlima huu.
And he told them, if you believe in God, you'll be able to tell the mountains.
Yaani Yesu alizidisha tatizo juu ya tatizo.
And Jesus added a situation upon another situation.
Kama umeuambia mti nyauka, ukanyauka,
If you've told the tree to wither and it has withered,
alafu unatuambia tumwamini Mungu kwa tukio hili tu,
and you tell us to trust God only in this situation,
lakini Yesu akawaambia jambo kubwa zaidi
and Jesus told them something bigger,
kwamba ukimwamini Mungu, ukiwa na imani kutoka kwa Bwana, si kana kwamba utanyausha mti, ila una uwezo wa kuuambia mlima.
that if you believe God, if you have faith from God, not that you're just going to wither the tree, but you have the ability to tell the mountains.
Hajasema una uwezo wa kuombea mlima,
He doesn't say that you have the ability to pray for the mountain.
anasema utakuwa na uwezo wa kuuambia.
You have the ability to tell the mountain.
Na imani inakuja pale unapokuwa na uwezo wa kusema na ikawa.
The faith becomes when you have the ability to say and it becomes.
Let me tell you, hakuna maombi ya kuhamisha mlima, ila kuna imani ya kuhamisha mlima.
Ngoja nikwambie kitu. There is no prayer that will move a mountain. But there is faith that can move the mountains.
Yesu akasema ukiwa na imani kwa Mungu
Jesus said, if you have faith in God, you'll tell.
utauambia. Hajasema utaomba mlima,
He didn't say that you'll pray.
utauambia. Maanake wewe kuuambia mlima haihusiani na Mungu kusikia umeuambia nini mlima.
You're talking to the mountain is not connected with God, with you telling God.
Kuna matatizo mengine kwetu ni mlima, hata Mungu hatakiwi kujua haya matatizo tulionayo, ila sisi tunatakiwa tuyaambie na ya respond.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Kuna wakati inabidi ifikie uwe na uwezo wa kusema, kuambia.
There are things that should reach that you have the ability to speak.
Yaani ukimwamini Mungu una uwezo wa kuuambia,
If you believe God, you have the ability to tell.
sio uwezo wa kuomba.
Not the ability to pray.
Kuomba ni kitu kingine na kuuambia mlima ni kitu kingine.
Praying is something else. And telling the mountain that is something else.
Biblia inasema hivi, utakuwa na uwezo wa kuuambia mlima ng'oka, na mlima ukang'oka.
The Bible says you have the ability to tell the mountain, move, and it shall be moved.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mlima hauongei, mti hauongei.
Now the mountains don't speak. The tree doesn't speak.
Maana yake imani inayoshinda
That means the faith that conquers
ni ile imani inayoweza kutingisha visivyoongea.
is the faith that moves those that cannot speak.
Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna imani inayoweza kutingisha vinavyoongea.
There is faith that can just move those things that can move, can speak.
Imani ya kushinda ni ile imani inayoweza kutingisha visivyoongea.
The conquering faith is a faith that moves things that cannot move.
Yesu alienda kwenye mti
Jesus went to the fig tree and he cursed it.
akaulani. Mti hauna mdomo,
The tree has no mouth.
mti hauongei, mti unategemea neema ya Mungu kuweza kukua.
The tree cannot speak. The tree depends on God's grace for it to grow.
Lakini Yesu aliulani.
But Jesus cursed it.
Hii ni imani gani ikapelekea mti ukarespond?
What is this faith that makes the tree to respond?
Are you getting this?
Yes, we have a Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa eti? Are you with me?
Amen.
Yesu akawazidisha tatizo, akamwambia no, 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 listen. Ukimwamini Mungu
And Jesus told them, if you trust in God.
utakuwa na uwezo wa kuambia mlima. Wanafunzi wakashika kichwa kwa aya. Kama hili la mti tu kwetu is a shocking thing bro. Hili tu la mti limetingisha akili zetu, la mlima litakuwaje?
What about the mountains?
Ukisoma kitabu cha Waefeso mlango wa pili.
The book of Ephesians chapter 2.
Waefeso mlango wa pili.
Ephesians chapter 2.
Waefeso mlango wa pili
Ephesians chapter 2
mstari wa 8.
and verse 8. Waefeso sura ya pili na mstari wa 8. Kwa maana Mmeokolewa kwa neema.
Look it. Angalia vizuri hapo. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Kwa njia ya imani.
Stop it there. Wokovu wetu sisi, look at me now. Wokovu wetu sisi tumeupata kwa neema.
Our salvation is through grace.
Lakini tumepataje? Biblia inasema hivi, mmepata kwa njia.
How did we get it?
Kwa hiyo kumbe kuna njia.
There is a way.
Amen. Ambayo inaitwa imani. Anasema hivi, wokovu huu mmeupata kwa neema kwa njia ya imani.
It is called faith. You've got this by grace through faith.
Imani ni kama barabara, kama njia ya imani.
Faith is just like a way.
Lakini imani gani iliyotufanya sisi tupate hiyo neema?
Which faith has made us to get this grace?
Aha.
Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
You see that? Anasema ambayo hiyo imani hiyo haikutokana na nafsi zenu.
That does not come from yourselves.
Aha.
Ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa cha Mungu. Okay. Kumbe kuna aina mbili za imani.
There are two types of faith.
Hello?
Hello.
Kuna aina ngapi za imani?
Mbili.
Mbili. Moja ni imani inayotokana na nafsi yako.
The faith that comes from yourself.
Lakini pili ni imani inayotokana na kipawa cha Mungu.
And the second one is the faith that comes from the gift of God.
Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
You've been saved by grace through faith.
Lakini imani hiyo iliyookoa ninyi haitokani na nafsi zenu. Kwa hiyo kumbe kuna imani inayotokana na nafsi.
But it doesn't come from yourself. There's a faith that comes from your souls.
Anasema hivi, imani hiyo haijatokana na nafsi zenu.
That faith does not come from you.
Na ndio maana mwanzoni nikamwambia hivi, kila mtu hata ambaye hajaokoka ana imani, kwa sababu kuna imani zinazotokana na nafsi.
That is why from the beginning I said there's the faith that everybody has faith, because there's faith that comes from us.
Haleluya.
Amen.
Anasema imani hiyo haijatokana na nafsi zenu.
That faith does not come from your souls.
Kwa hiyo imani ya kwanza ni ile inayotokana na nafsi ya mtu.
That the first faith is the faith that comes from you.
Lakini imani ya pili ni kipawa.
But the second faith is the gift from God.
Amen.
Amen.
Sasa imani inayoweza kuhamisha milima sio imani inayotokana na nafsi yako.
The faith that can move the mountains is not the faith that comes from you.
Ni imani ya kipawa.
It is the faith of the gift.
Oh, come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kama kuna imani inayotokana na nafsi
So if there is faith that comes from our souls
na imani inayotokana na kipawa,
and the faith that comes from the gift,
je, Yesu aliulaani ule mti kwa imani gani?
now which faith did Jesus use to curse the tree?
Hivi unajua kwamba Yesu hapa alitumia imani zote mbili?
Do you know that Jesus here used the two faiths?
Hello.
Hello.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kama vile nasema hivi, kuna imani inayotokana na nafsi yako.
The Bible says that there's faith that comes from you.
Yaani wewe umezaliwa na imani kutokana na nafsi yako.
You've been born with faith that comes from your soul.
Na hizi imani mbili ni imani ambazo siku zote kwenye maisha yako zinashindana.
And these two faiths are always competing in your life.
Wewe unaweza ukaamua kufanya kitu,
You might decide to do something,
halafu imani ya kipawa ikakuzuia.
and then the faith of the gift,
Imani ya nafsi yako ikasema, ah, naweza bana, sifanya tu mara moja.
the gift of the faith says no, but
Ukifanya ukikosea unasema, ah, nilijua yani.
if you err and you say, I knew it.
Nafsi yangu ilikataa.
My soul said no.
Sio nafsi yako, ni imani ya kipawa iliona kwamba unaenda kushindwa,
It is not your soul. It is the faith of God that saw that you're not going to make it.
ikakwambia usifanye, lakini imani ya nafsi yako ikalazimisha.
And it told you not to do it. But the faith of your soul forced it.
Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah.
Sasa wewe uliokoka ni lazima uwe unajua unayaendesha maisha yako kwa imani ipi.
No, you that you say, you have to know which faith you're moving your life with.
Wako watu wanaendesha maisha yao kwa imani zao,
There's some people who are moving their lives with their own faith,
wakizani wanaendesha maisha kwa imani ya wokovu.
thinking that they're moving their lives with the faith of salvation.
These are two different things.
Haya ni mambo mawili tofauti. Hallelujah.
Natamani kusikia amina ya mtu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa lazima ujue kwamba hivi imani inayoendesha maisha yangu ni ile ambayo nimezaliwa nayo ama ni imani ya kipawa. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, haimaanishi kwamba ukiokoka imani yako ya kuzaliwa inaondoka. Haiondoki.
It doesn't mean that once you get saved that your faith leaves.
Never.
No, it doesn't leave you.
Imani ya nafsi yako inabaki
The faith of your soul remains.
na imani ya kipawa inakuja juu yake.
And the faith of the gift comes upon it.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Sasa je, maisha yako unayaendesha kwa aina gani ya imani?
Which faith do you drive your life with?
Wengi wanashindwa wakidhani Mungu amewaacha, kumbe wamefanya kwa imani zao.
Many think that God has left them, but they're moving with their own faith.
Ukifanya kitu chochote kwa imani ya nafsi yako,
Anything that you do with your own faith, because you have salvation, if you're defeated, you start saying, "Oh, God has left me."
kwa sababu una wokovu, ukishindwa unaanza kusema hivi, Mungu mimi ameniacha. No, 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 no.
Uh-uh.
Haukutumia imani ya kipawa,
You never used the faith of the gift.
ulitumia imani ya nafsi.
You used the faith of your soul. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
No.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Imani ya nafsi
The faith of the soul, most times, it's used.
mara nyingi huwa inatumika kuliko imani ya kipawa.
It's more used than the gift, the faith of the gift.
Ngoja nikwambie kitu. Yesu wakati anauendea ule mti,
When Jesus was moving towards the fig tree,
wakati Yesu ametoka
when he left,
anaenda kwenye ule mti,
as he was going to the fig tree,
take care, niangalie kwa makini sana.
angalia kwa makini.
Wakati Yesu ameuona ule mti,
When Jesus saw the fig tree
akaanza kuufuata.
and he started following it, Which faith is that?
Ile ni imani gani? Ya nafsi.
Faith of his soul.
Ile ni imani ya nafsi kwamba pale kuna matunda. Eh? Imani ya kwake, ya nafsi yake.
That is his own faith.
Lakini alipoufikia ule mti,
But when he reached to the fig tree, there was no fruit.
akaona hauna matunda. Listen.
Sikiliza.
Imani ya nafsi
The faith of the soul
ni imani inayoona bila kujua matokeo.
is a faith that sees without knowing the outcome.
Imani ya kipawa ni imani isiyoona lakini ina matokeo.
The faith of the gift is a faith that does not see but has an outcome.
Biblia inasema hivi, hatuenendi kwa kuona,
The Bible says that we do not go by seeing,
tunaenenda kwa imani.
We move by faith.
Imani ya nafsi ni imani inayoona kwamba hiki cheupe kitaulo taulo.
The faith of the soul, it is a faith that sees this is a white towel.
Amen. Lakini imani ya kipawa
But the faith of the gift,
inaona kwamba hiki sio kitambaa.
it sees this is not a handkerchief.
Amen. Sio, unanielewa?
Amen.
Lakini imani ya nafsi, kitambaa cheupe, hata ukikitupa pale mtu akipita anaona ni kitambaa.
But the gift, But the faith of the soul sees this as material.
Lakini imani ya rohoni,
But the faith of the heart,
hii ni handkerchief kwa ajili ya kufutia nini? Jasho. Kitambaa hiki hiki naweza nikakupa wewe kwenye ulimwengu wa roho na mapepo yakaondoka.
Amen.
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 Mapepo yakafanyaje?
Yakaondoka.
Sasa Yesu wakati anaufuata ule mti,
When Jesus was approaching the fig tree, he used his faith that there is fruit there.
alitumia imani ya mwilini tu kabisa kwamba kuna matunda pale, Lakini fika
When he reached there, there were no fruits.
matunda hamna. Akatumia imani ya kipawa
And he used the faith of the gift to injure the tree.
kuujeruhi mti zaidi. Yaani amekuta mti hauna matunda alafu akauzidishia kutokuwa na matunda.
He met a tree that had no fruit and it made it more difficult for it.
Lakini Yesu alikuwa ana uwezo kufika pale akaona mti hauna matunda akasema, "No, tomorrow I need to see fruits."
But Jesus had the ability to tell the tree that kesho nataka kuona matunda.
Na kesho mti ungezaa matunda.
And tomorrow the tree would bear fruit.
Kwa jinsi alivyoulaani na ukafa,
The way he cast it and it withered,
alikuwa na uwezo wa kuuambia kesho nikute matunda,
he had the ability to tell it tomorrow I want fruit.
Na kesho mti ungekuwa na matunda.
And tomorrow the tree would be having fruit.
Sio, unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipoona matunda hamna,
When he saw there were no fruits,
alikuwa na uwezo wa kuuambia ninakwenda Yeriko, nikirudi nije kula matunda kupitia mti huu.
he had the ability to tell the tree, "When I come back, I want to make fruits on this tree."
Kwa jinsi ambavyo wanafunzi wanasema hivi,
And when the disciples says,
wanasema hivi, mstari ule wa 21 kitabu kile cha Marko, Marko 11:21, wanasema hivi 21, Petro akakumbuka. Okay, nianzie wa 20 au nianzie wa 19. Na kulipokuwa jioni alitoka mjini. Amen.
Amen.
Na kulipokuwa jioni alitoka Mstari wa 20.
Mjini. Na asubuhi
Aha, maana yake kulikucha. Maana yake palikuwa jioni pakawa asubuhi, maana yake pale walilala. Sasa Petro.
Petro aliuona ule mti asubuhi yake ya kwamba Rabi, mti uliolani jana umenyauka. Kwa hiyo mti ulichukua usiku mzima kunyauka.
The tree took a whole night for it to wither.
Amen.
Amen.
Wakati huo kumbe Yesu alikuwa na uwezo wa kuutumia usiku ule ule mti ukazaa matunda.
Jesus had the ability of the same same night to make it have bear fruit.
Are you getting this?
Yeah.
Kama Yesu alichukua usiku mzima kuunyausha ule mti,
If Jesus took the whole night to wither the tree,
alikuwa na uwezo wa kutumia usiku ule ule kuufanya ule mti uzae matunda,
he had the ability of using the same same night to make it bear fruits.
na ule mti ungezaa matunda.
And that tree would have bore fruit.
Haleluya.
Amen.
Sasa imani zote mbili kwako ni muhimu sana,
Those two faiths to you, they're very important.
lakini imani gani itakuwezesha kushinda?
Now, which faith makes you conquer?
Kwa sababu laiti kama Yesu angetumia imani ya kipawa
If Jesus had used the faith of the gift
kuutazama ule mti kabla hajauendea,
to look at that fig tree before he approached,
imani ingemwambia matunda hakuna,
the faith would have told him there's no fruit there, and he wouldn't have approached it.
na asingeufuata ule mti. Lakini aliuendea ule mti kwa imani ya kawaida.
But he approached the tree with a use of faith.
Amen. Ndivyo hata wewe unavyoweza ukafanya jambo lolote kwa imani ya kawaida.
That is the same way you can use your faith.
Ukamwona mwanamke na imani yako ya kawaida ikakwambia mzuri,
And you see a woman by your own faith and it tells you that woman is beautiful.
ukaoa.
And you marry.
Ha? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, humo ndani tayari Zena na Betina mnao.
The first man and the second man, boxing arena.
Eh? Zena huku, Betina huku, yaani asubuhi, mchana, jioni wamezichapa mara mbili. Eh? Baadaye unaanza kumwambia Mungu, hivi Mungu, mimi Mungu, hivi kwa nini ulinipa huyu mwanamke?
Later on you start complaining, why did you God give me this woman?
Na watu wengi wanawachagua wa kuwaoa ama wa kuolewa nao kwa imani ya nafsi.
And many people choose their partners just by their own faith.
Wengi maisha huwa yanawashinda.
Many people, life is difficult for them.
Lakini ukitumia imani ya kipawa,
But if you use the gifts of God, the faith of gift says,
imani ya kipawa inasema hivi, ni nani amjuaye mke mwema?
who knows a beautiful woman?
Mimi najua yule mwanamke, yani mwanamke mzee, nikimuoa yule dada moyo wangu. Baada ya miezi mitatu unaanza hivi, nimemtoa wapi?
After 3 months, you start asking yourself, where did I get this woman?
Huyu mwanamke kwangu alikuja hivi, nililogwa wapi?
How did she come into my life?
Haya, najuta mimi mwenyewe.
I regret.
Kinachokufanya unajuta ni imani yako ya nafsi.
What makes you regret is the faith of your soul.
Amen.
Amen.
Lakini laiti kama ungetumia imani ya kipawa.
Only if you had used the faith of gift. Hallelujah.
Unamtazama mwanamke hivi unasema tulia kwanza.
You look at a woman and you say, relax first.
Unaingia kwenye maombi.
You get into prayers.
Unafunga siku 7.
You fast for 7 days.
Unamwambia Mungu niambie.
You tell God, tell me.
Ni yeye au sio yeye?
Is she the one or not?
Kama ni yeye niende leo.
If she is, let me go today.
Kama sio yeye Mungu hebu niambie nisiende.
If she isn't, tell me not to go.
Usiku unaota ndoto.
At night you dream.
Mwanamke amekonda vibaya sana.
You see a very slim woman.
Yaani amekonda, ni mifupa mitupu, alafu anatembea, hata nguo maskini amezishikilia hivi, anatembea yani amekonda. Ukishtuka asubuhi unamwambia Mungu, nimekuelewa.
Hallelujah.
Siendi tena.
Amen.
Kwa macho nimemwona mnene, lakini Mungu ameniambia amekonda. Amen.
Amen.
Mungu angekuonyesha amenenepa mzuri, amevaa shela na wewe pembeni, ungejua kama oh, huyu ndiye. Amen. Lakini baada ya kuomba unaonyeshwa picha kwenye ndoto amekonda na kuambia kama skeleton. Mwambie Mungu, glory be to you. Mungu umesema haiwezekani tukakuomba mkate ukatupa nini? Jiwe. Haiwezekani tukakuomba samaki ukanipa nini?
Nyoka.
Kwa nini nimekuomba uniambie habari za mwanamke yule unanionyesha kakonda? Amen.
Amen.
Manake afai kuwa mkeo. Atakapokuwa mkeo mtakonda. Manake no development. Unaamua kuachana naye papo hapo. Amen.
Amen.
Kuna dada mmoja aliota ndoto amevaa shela la harusi pamoja na huyo kijana ambaye ameomba aolewe naye. Lakini wakati wanatoka kwenda kanisani, ghafla shela likachafuka. Alafu akujua Limechafuka kwa nini? Kwenye ndoto hamna kilichomuonyesha kwamba aidha ni maji yamemwagikia shela ikachafuka, ama ni gari imepita ikakanyaga. Yani wanatoka nyumbani akaona shela lote chafu. Alipogeuka pembeni akaona yule mwanaume amevua shati na koti, yaani kifua wazi. Asubuhi akaja kwangu, baba nisaidie, kwa nini nimeota ndoto mimi na mwenzangu huyu ambaye anataka kunioa tunatoka tu nyumbani shela ikachafuka. Nilivyomwangalia yeye nikaona yuko kifua wazi. Unajua nilichomshauri? Nikamwambia usiende kwenye hiyo ndoa. Kwa nini? Ndoa yako ni chafu. Kitendo cha kuchafuka shela maana yake ndoa yako chafu. Amen. Kingine, mwenzako yuko uchi. Unaendaje kwenye kuolewa na mtu ambaye yuko uchi na ndoa chafu? Sasa unaweza ukasema, unajua bwana, labda ile ilikuwa ndoto tu, ukaenda kwenye hiyo ndoa. Baada ya mwaka ukaona kile kile ulichokiota kinafanyaje? Kinatimia. Wewe kila siku ni wa kupokea tuhuma za mwanaume wako yuko kwa fulani kila siku. Mpaka baadaye ni baba, mume wangu mimi ana wanawake, yani mpaka mwenzenu kwa kweli nimeona saa moja nimwache tu, ndio uchafu wenyewe. Lakini pili anakuweka uchi. Amen. Sasa unaingiaje hapo mahali? Hizi imani zote mbili ni muhimu sana kwako.
These two faiths are very important to you.
Wacha imani ya nafsi ikuonyeshe.
Let the faith of your soul show you.
Lakini acha imani ya kipawa iamue.
But let the faith of gift decide.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Huwezi kuoa mtu ambaye hujamuona ukampenda kawaida.
You cannot marry somebody that you've not seen.
Lakini ukishaona kwamba yule anaweza kuwa chaguo langu,
But if you see that that's my choice, take her as she is.
mchukue vile alivyo, muingize kwenye imani ya kipawa.
Take her into the faith of the gift.
Imani ya kipawa ni kama mashine ya kukoboa na kusaga.
The faith of the gift is like a
Kilicho kizuri utakiona, kilicho kibaya utakiona.
What is good you'll see, and what is bad you'll see.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo imani ya kipawa ni ile imani inayokupatia mwisho wa kile unachoamini.
The faith is the gift that gives you the outcome of what you believe.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Hallelujah.
Yesu alipoufuata ule mti,
When Jesus approached the fig tree,
aliufuata kwa imani ya kawaida.
he followed it by just the usual faith.
Alijua ule ni mti wa matunda.
And he knew that it is a tree that has fruit.
Lakini alipoona hauna matunda,
But when he saw that it doesn't have fruits,
akaulani kwa imani nyingine.
he cast it with another faith.
Hello.
Hallelujah. Hallelujah. Of this faith.
Wameokoka, wanampenda Yesu, wanamwamini Mungu.
They're saved, yes. They love God. They believe God.
Lakini mwisho wa mwaka waenda kwenye matambiko.
But then at the end of the year, they go to the rituals.
They believe it.
Wanaiamini.
Hello? Wanaenda kwenye matambiko.
They've gone to the rituals.
Wanafanya cha kufanya.
They do what?
Wakimaliza,
And when they finish,
amen. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu that's how it is. Amen.
Amen.
Lakini kumbe inabidi imani ya kipawa
It is supposed to, the faith of the gift
ikufunulie kama jambo hilo ni sawa au sio sawa.
is supposed to reveal to you if that is right or wrong.
Ukiona imani ya kipawa haijakufunulia,
If the faith of the gift is not revealed to you, Then no, there is a problem.
basi ujue kuna tatizo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hello.
Amen.
Hebu angalia mstari wa 12 na wa 14 kitabu cha Marko. Marko hiyo hiyo 11.
Marko 11 na mstari wa 11.
Wa 12 mpaka wa 14.
12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
Unaona? Aliona nini?
Njaa.
Yaani Yesu aliona njaa. Kawaida kabisa aliona njaa. Ehe.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Hakuona kwa mbali mtini wenye matunda. Kwa hiyo imani iliyompeleka kwenye ule mti ni imani ya njaa, kipawa, imani ya nafsi. Naona njaa. Kwa mbali akaona mtini wenye majani. Kwa hiyo kumbe Yesu tokea akiwa mbali hakuona matunda. Lakini Yesu aliona mtini. Hebu rudie kusoma.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Look at it. Mtini Aha.
wenye majani. Akaenda ili labda Aone kitu juu yake.
Unafahamu kwamba Yesu alikuwa na mashaka?
Yes.
Kwa sababu amesema alienda ili labda. Kwa hiyo hata alipoona kwamba ule una majani, imani yake ya nafsi, imani ya nafsi yake ilimwambia nenda, huenda. Hana uhakika, lakini huenda utaona matunda. Wewe kajaribishe. Sasa imani ya nafsi ni imani ambayo inakufanya wewe ufanye jambo ambalo huna uhakika nalo kama ndilo ama silo, ila unafanya.
The faith of the soul makes you do something that even if you're not sure of, you just do it.
Yesu ameuendea ule mti akiwa anajua kwamba hauna matunda.
Jesus approached the fig tree knowing right that there was no fruit there.
Are you hearing this?
Amen.
Ameona kwamba hauna.
He saw there were no fruits. Hallelujah.
Unaona baba? Okay. Amen.
Amen.
Na nimeweka matunda hapa leo. Ushawahi kuona kama matunda? Ndio leo. Ha? Ndio nasoma?
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Look it. Akaona kwa mbali.
He saw from afar.
Imani ya nafsi yako
The faith of your soul
ina uwezo mkubwa sana wa kukuonyesha mbali.
Succeed.
Basi hiyo biashara usifanye.
Don't do the business.
Mimi nachukia sana vitu vya huenda.
I don't like things that maybe.
Sasa Yesu alipouangalia ule mti,
When Jesus looked at that tree, his faith,
imani yake, acha imani ya kipawa,
not the faith of the gift, the faith of his soul,
imani ya nafsi ilimwambia huenda kuna matunda. Huenda.
It told him maybe there are fruits.
Kuna mtu ananielewa? Eh?
Mm.
Unampenda kijana unataka kuoe. Hivi anaweza kawa mwema.
Maybe.
Imani hii ya nafsi ni imani ambayo haikupi uhakika.
This faith is a faith that not
Yaani uelewi nini kitatokea baada ya.
Don't know what is going to happen.
Ila tu unaona bana inawezekana bana.
But you just think maybe it's possible.
Nataka ninunue aka kagari sijui katakuwa kazima.
I want to buy this thing, maybe, I don't know.
Lakini naona kazi acha tu nikachukue tu bana. Kama kabovu kabovu nitakatengeneza. Unanunua. Ukishanunua unampelekea fundi. Fundi anakuambia bana. Hii ngoma unajua ilishawahi kubadilishwa injini. Lakini kumbe ulipoiona tu ile gari ilibidi uwe na imani ya kipawa. No. Lazima nijue uzima wa hii gari. Siku zote kitu kinachokuwezesha wewe ukalifanya jambo kwa usahihi na ukashinda sio imani inayotokana na nafsi yako.
At all times, something that makes you to be able to conquer something, it's not the faith that comes from you.
Ni imani ya kipawa.
It is the faith of the gift.
Ngoja niwaambie kitu cha ajabu sana.
Let me tell you something amazing.
Yesu aliwahi kukataa kufa.
Jesus once refused to die.
Imani ya nafsi yake iliona kufa hapana.
The faith of his soul said, uh-uh, not dead.
Yesu akaenda kuomba, anamwambia Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke. Manake choose another person to die, no me.
Chagua mtu mwingine wa kufa jamani, sio mimi.
Yesu akaona lile ombi halijajibiwa.
And Jesus saw that that prayer wasn't answered.
Baadaye imani ya kipawa ikamwambia,
Later on, the gift of the the faith of the gift told him,
acha mapenzi ya baba yako yatimizwe.
Let the will of your father be prevail.
Ndipo Yesu akasema, si kama nitakavyo.
That is when Jesus said, not
Lile neno si kama nitakavyo mimi, maanake imani ya kwake ya nafsi ilimwambia kataa kufa. Ndivyo alivyotaka, imani yake ilimwambia. Lakini imani ya kipawa ikaja ikamwambia, mapenzi ya baba yako yatimizwe.
Let the will of your father be done.
Na Yesu aliposema si kama nitakavyo mimi,
And when Jesus said, not just like I want,
mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema
but let the will be done.
Malaika wakashuka kuja kumtia moyo.
The Bible says that the angels came to encourage him.
Malaika walipokuja Hawakuja kutia moyo imani ya nafsi.
When the angels came, They never came to encourage the faith of his soul.
Malaika walikuja kutia moyo imani ya kipawa.
The angels came to encourage the faith of the gift.
Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah.
Malaika wakaja kumtia moyo.
The angels came to encourage.
Na Mungu aliona ngoja nitume malaika kwa sababu nikimcheki huyu jamaa nafsi yake imeshamweleza mauti yanauma. Amen. Nafsi yake imeshamwambia mauti inauma.
His soul has already told him that death is painful.
Ngoja niende nitume malaika wakamtie moyo.
Let me send That they may encourage him.
Malaika wakaenda wakamtia moyo.
The angels went and encouraged him.
Yesu alipotoka akasemaje?
When Jesus left, what did he say?
Akasema sasa basi.
He said, it's all.
Sasa basi.
It's all.
Akaja kwa wanafunzi wake akamwambia,
And he told his disciples, You're still sleeping.
bado mmelala? Amkeni kwa maana saa imetimia. Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa kwenye mikono ya wenye dhambi. Alipotoka malaika walimtia moyo. Malaika na Yesu waliongea. Waliongea nini? Biblia haijaandika, lakini unajua huwezi kwenda kumtia mtu moyo kama huongei naye.
Amen.
Siku zote mtu ambaye ameumia ukienda kumtia moyo maana yake unazungumza naye. Pole bwana, na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Malaika na Yesu waliongea, walimtia moyo. Yesu alipoondoka ndio akaenda kuambia wanafunzi wake kwamba sasa basi saa imetimia. Mwana wa Adamu anatiwa kwenye mikono ya wenye dhambi. Maana yake wale malaika walimwambia Bwana, muda umeshakwisha. Yaani ukiondoka tu hapa wale jamaa wanakuja kukamata, mbona umeshamaliza kazi? Yesu ndo akaondoka ametiwa moyo kwamba sasa basi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati Yesu ameuona ule mti, aliuona kwa imani ya kawaida.
When Jesus He saw it just by the usual faith.
Hebu kusoma.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Anasema akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Akaenda ili aone labda. Angalia hilo neno. Kwa hiyo maana Yesu hakuwa na uhakika. Alienda ili labda. Sasa hii ni imani gani ya namna hii?
What is this kind of faith?
Ambayo Yesu mwenyewe ametumia imani ambayo haikumpa uhakika.
That he used a faith that wasn't even sure.
Unanielewa anachosema?
Amen.
Yaani unaendaje kwenye mti ambao una imani ya labda? Yaani ukiangalia unaona labda, labda.
Maybe.
Hii labda ni nini?
What is this maybe?
Maana he was not sure. Hakuwa na uhakika kwamba matunda yako ama hayako.
He wasn't sure if there were any fruits or not.
Lakini alipoenda akakuta matunda hayapo.
When he went and he met there were no fruits.
Kwa nini hakuona matunda hayako tangia mwanzo?
Why didn't he see that from the beginning?
Kwa hiyo kumbe alitumia imani ya nafsi yake.
So he used his own faith.
Na alipofika kuona matunda hamna, akatumia imani ya kipawa.
And when he met there were no fruits, he used the faith of the gift.
Amen. Lakini kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu yeye ni Bwana. Unapotaka kumchomoa nyoka kwenye tundu, utamfanyia vitu vingi sana vya kumchokonoa na vingine vya kumuumiza. Amen. Nyoka, ukiona nyoka ameingia kwenye shimo, kwanza unamwaga chumvi pale. Mwaga chumvi, unajua nyoka anakatika kwenye chumvi. Unamwaga chumvi. Chumvi ikimgusa, nyoka atatafuta namna ya kutoka. Eh? Ukiona atoke unachukua kijiti. Unachokonoa mle ndani ili akeleke tu atoke. Wakati juu pale kwenye shimo umeweka kitanzi. Kiasi kwamba kitanzi hiki nyoka atakaponyanyua tu kichwa, navuta ile kamba inambana. Amen. Vivyo hivyo Yesu alifanya. Yesu anataka kujua una imani kiasi gani, alikuwa anakuchokonoa, eh? Anaongea maneno ya dhihaka ili apime una uwezo gani, imani yako wewe kama inatosha kupokea unachotaka. Amen. Ndio maana akamwambia mwanamke, siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mama akasema, Bwana, najua hata hao mbwa hula makombo ya mezani mwa bwana zao. Yesu akasema, hey! Yesu akasema sijapata kuona imani kama hii. Eh?
Glory.
Amen. Kwa Yesu alikuwa anafanya vile, anamchokonoa yule mama. Lengo ni moja tu, anataka kujua kwamba unachokitaka umemaanisha. Haleluya. Yule mama akaqualify kwamba kweli anataka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaachilia muujiza kwa yule mama, na yule mama mwanae akapona saa ile ile.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory.
Haleluya. Sasa watu waangalie jambo la mwisho.
Let us look at the last thing.
Tofauti ya imani ya kipawa
The difference between the faith of the gift
na imani ya nafsi.
and the gift of the soul.
Tofauti zake zikoje?
The differences.
Nitakupa tofauti kama tatu hivi.
I'll give you three differences.
Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu,
The book of Deuteronomy,
Kumbukumbu 32. Kitabu cha Kumbukumbu kinapatikana baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume.
Deuteronomy 32.
Ukikiona huko, you need prayer. Kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 32.
Deuteronomy 32.
Kumbukumbu 32. 32:19. 32:19.
Deuteronomy 32 and verse 19.
Ehe.
Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 19. Bwana akaona akawachukia.
Rudia tena.
Bwana akaona akawachukia.
Yaani Bwana akaona alafu akawachukia.
Kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake.
Kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Ehe.
Akasema, nitawaficha uso wangu. Nitaona mwisho wao utakuwaje.
Stop it there. Hawa watu walikuwa wana imani ya kipawa.
These people had the faith of the gift,
lakini wakamkasirisha Bwana.
But they annoyed God.
Mungu akasema nitawachukia.
And God said, I'll abhor them.
Halafu akasema hivi, nitauondoa uso wangu.
I'll take my face away from them.
Halafu nitaona mwisho wao.
And I'll see how their end becomes.
Hebu washeni hizo feni. Haleluya. Akasema,
Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje.
Akasema nitawaficha uso wangu. Nikishawaficha,
nitaona mwisho wao utakuwaje.
Imani ya kipawa itakuonyesha mwisho.
The faith of the gift will show you the end.
Hello?
Amen.
Imani ya kipawa inakuonyesha mwisho.
The faith of the gift shows
Mungu aliposema kwamba nitawaficha uso wangu.
When God said that I'll hide my face from them.
Nikishaficha uso wangu, lengo ni kwamba nataka nione mwisho wenu.
I just want to see the end of them.
Kwa hiyo imani ya kipawa inakuonyesha mwisho.
The faith of the gift Shows you the end.
Hello?
Hello.
Imani ya kipawa inakuonyesha faida au hasara ya jambo fulani kabla hujafanya.
The faith of the gift shows you the profit or the loss of something before you.
Hawa watu walivyomchukiza Bwana.
When these people annoyed God,
Mungu akasema hivi, nitauondoa uso wangu.
God said that I'll hide my face.
Na nikishauondoa uso wangu, lengo langu nataka nione mwisho wao.
When I hide my face, I just want to see the end.
Read it again.
Akasema, nitawaficha uso wangu.
Nitawaficha uso wangu.
Nitaona mwisho wao utakuwaje.
Nitaona mwisho wao utakuwaje.
Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi. Watoto wasio imani ndani yao.
Anasema maana ni kizazi cha ukaidi mwingi. Sasa ukaidi unatokana na imani binafsi.
It is a froward generation. A generation, the frowardness comes from being selfish.
Mtu ukiwa na imani ya nafsi yako,
If you have the faith of your soul,
ukaidi ni moja kati ya matokeo ya mtu kuwa na imani yake binafsi.
Frowardness is an outcome of you having your own faith.
Na Mungu anasema hivi, ni watoto wasio na imani.
And God said, It is children without faith.
Soma tena mstari wa mwisho wa 20.
Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu.
No, soma wa 20.
Akasema, nitawaficha uso wangu.
Akasema nitawaficha uso wangu.
Nitaona mwisho wao utakuwaje.
Nitaona mwisho wao utakuwaje. Yaani kumbe Mungu akiondoa imani yake kwako,
If God takes his faith from you,
kwa sababu uso wa Mungu kwako ni imani ya kipawa, ndio inayokuongoza.
The face of God is a faith of gift that leads you.
Amen.
Amen.
Sasa ile imani ya kipawa kwako ikiondoka, maana uso wa Bwana umeondoka.
If that faith of the gift leaves you, that means the face of God is away from you.
Na uso wa Bwana ukiondoka kwako,
And when the face of God leaves you,
Mungu anasema nataka nione mwisho wako.
God says, I want to see the end of you.
Sasa imani ya kipawa ina uwezo wa kukuonyesha mwisho.
The faith of the gift shows you the end.
Hello.
Hallelujah.
Anasema nataka nione mwisho wao.
He says, I want to see the end of them.
Mungu alipoondoa uso wake hawa watu,
When he hid his face,
maanake watu walikosa imani ya Bwana,
these people missed the faith of God.
mwisho wao uliharibika.
Their end was destroyed.
Imani ya kipawa inakupeleka mwishoni,
The faith of gift takes you to the end.
na imani ya nafsi yako haikufikishi mwisho.
And the faith of your soul doesn't take you to the end.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Hallelujah.
Ili uweze kufika mahali ukawa salama, ni lazima uwe na imani ya kipawa, ndio yenye majibu ya mwisho wako.
So that you reach a place that you're safe, that you have the faith of That is the answer to your life.
Oh! Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anasema ninaitoa imani yangu kwao.
God said that I am taking my faith from them.
Ninautoa uso wangu kwao ili nione mwisho.
I'm hiding my face to them so that I can see the end.
Kwa nini nione mwisho?
Why should I see the end?
Kwa sababu hawa ni watoto wasio na imani.
Because these are children without faith.
Mungu anaongelea imani ya kipawa.
God is speaking about the faith of the gift.
Anaposema watoto hao wamekosa imani,
When he says that these people have missed the faith, God is not interested with your faith.
Mungu hana haja na imani yako. Mungu hana haja na imani ya nafsi yako.
He is interested with your faith.
Ana haja na imani ya kipawa itokayo kwake.
He is interested in the that comes from him.
Alipoondoa uso wake, maanake ameiondoa imani, na akasema nataka nione watakuwaje na mwisho.
When he hid his that means he's taken the faith. And he says, I want to see the end of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani ya kipawa inakuonyesha mwisho, na imani ya nafsi yako haiwezi kuonyesha mwisho.
The faith of the gift takes you Faith of the soul doesn't show you the end. Hallelujah, hallelujah. Teach us more, Papa.
Ukiwa na imani ya kipawa
When you have the faith of the gift, you will know your tomorrow.
utaijua kesho. Ukiwa na imani ya nafsi utakuwa na labda, labda nitaenda, labda nitafanya, labda itawezekana, labda.
If you have the faith of the soul, you have maybe, maybe I'll go, maybe I'll do, maybe it will be possible, Maybe.
Lakini imani ya kipawa inakuambia tutafika salama.
I will reach safely in the name of Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus.
Mungu akaondoa uso wake,
God hid his face.
akasema ngoja nione mwisho wao.
And he says, let me see the end.
Hata kama ungekuwa na imani ya nafsi yako namna gani, unahitaji imani ya kipawa ili uone mwisho.
Even if you have a great You need the gift of the faith. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Wewe fanya hiyo biashara yako, lakini unahitaji imani ya kipawa.
Do your business. But you need the faith of the gift.
Bila imani ya kipawa huwezi kufika mwisho.
Without the faith, you cannot reach the
Bila imani ya kipawa huwezi kuona matokeo.
Without you cannot see the
Bila imani ya kipawa huwezi kuona faida.
Without that, you cannot see the profit.
Wewe utakuwa ni mtu wa labda, inawezekana, labda, ngoja nijaribu, labda, ngoja, ngoja.
You'll be maybe. Maybe it's possible. Maybe. Let me try. Let me. Maybe. Wait.
Lakini ukiwa na imani ya kipawa, twende, tutafika salama.
Have the faith Hallelujah. Jesus.
Au
Hallelujah. Bless the Lord.
ukiwa na imani ya kipawa una wasiwasi.
If you have the faith of the gift, you've no problems.
Watu wanapoona unashindwa,
Where people say that you've been defeated, you're moving.
wewe ndio unaona unaweza. Watu wanapoona umeshindikana, wewe unaona mimi nawezekana.
People say that you're not able. You say that I can make it.
Wanapoona hauna njia, wewe unaona njia iko.
When they see you no can see the way.
Watu wanapoona biashara imekufa, wewe unawaambia watu huu ndio mwanzo mpya.
They see your business. Say this is a new beginning.
Imani ya kipawa.
The faith of the gift.
Wanapoona una mtoto, wewe unaona mapacha.
You say they see You see twins in the name of Jesus. Hallelujah. Powerful, powerful. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah.
Lazima ifike wakati unapotazama kwa mtazamo wa kushindwa,
It has to reach a point when people look at you to defeat Does
imani yako inakuambia nini?
Hallelujah.
Kuna watu waliona kifo cha Danieli kwenye tundu la simba,
There's some people who saw the death of Daniel.
alafu Danieli akauona utukufu.
And Daniel saw the glory. Hallelujah.
Unapowaza anakufa, mwenzako anaona Bwana amewatuma malaika wamefunga makano ya simba.
When you think there is time, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
Hey.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Wakati Paulo na Sila wako gerezani
When Paul and Silas were in the jail,
na mlinzi amekaa mlangoni, tena yuko na upanga.
and the guard was at the door, he heard a spear.
Paulo na Sila walikuwa gerezani, wakaona wamepata nafasi ya kuomba.
Paul and Silas saw they have a chance to pray.
Wewe unaliangaliaje gereza ulilonalo?
How do you look at the jail that you have?
Wenzako waliliona gereza kama fursa, waliliona gereza kama kanisa, waliliona gereza ni mahali pa maombi.
How do you, they saw a prison as an opportunity in the church. They saw it a prison.
Wewe unalitazamaje gereza lako?
How do you look at your prison? Hallelujah.
Hey.
Hey.
Unapoona mwenzako kafungwa, wewe ukidhani kafungwa, mwenzio anaona hii ndio fursa.
When you see that when you think he's in prison, he sees this is an opportunity.
Nilishindwa kuomba jana, sasa niko kitandani, wacha niombe.
I didn't pray yesterday. Today I'm in bed. Let me pray.
Jana nilishindwa kuomba, leo niko mahali hapa, wacha niombe.
Yesterday I got pray. Today I'm here. Let me pray.
Unalitazamaje gereza?
How do you look at your prison?
Wewe una mtazamo gani na kifungo chako?
How do you look at your prison?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Faida ya mchawi ni hii: anapokuloga na ukajua kwamba ni mchawi ameniloga, unapata nafasi ya kupata mbinu mpya za kupambana na watu kwenye ulimwengu wa roho.
Hallelujah!
Kuna mtu anaelewa? Halo?
Amen.
Yaani wewe unapoona kwamba huyo amenizuia, pale alipokuzuia wewe unapata nafasi ya kufungua mlango ambao haukuwahi kuwepo.
Hallelujah.
Listen, Biblia inasema hivi, adui akujiapo kwa njia moja,
The Bible says, when your enemy comes in one way,
adui anakuletea njia saba.
he brings to you seven ways.
Mungu anasema hivi, adui akujiapo kwa njia moja, yeye atamtawanya kwa njia ngapi?
God says, when your enemy comes in one way, he will scatter them in seven ways.
Kwa hiyo adui anapokuja kwako anakutengenezea njia zingine saba.
He makes seven ways for you. Hallelujah.
Haleluya.
Glory.
Wewe acha watu wakuseme, acha watu wakutukane.
Let people talk about you. Let them abuse you.
Adui akujiapo kwa njia moja, Mungu atamtawanya kwa njia saba.
When your enemy comes in one way, God will scatter them in seven When the enemy comes in one way,
Adui akujiapo kwa njia moja, Bwana atamtawanya mara saba.